Abantu baitu mtaachwa kwa amani. Nikirudi Kikuyu niwaambie Kisii iko imara, iko nyuma ya William Ruto na Kithure Kindiki na Japo Kitutu Chache, kura itamiminika hapo mbeleni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Turudi tena.
Warudi siri haraka. Pesa ngapi?
Hiyo ni 450,000. Na huko principals pia wametoa 131, total is 581.
Haya, mupigie waziri makofi moja.
581.
Watu wa Kisii, kwani mko na njaa? 400,000, 500, 550,000. Asante sana watu wa Kisii. Hebu la Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka pesa? Tumekuja kuchanga pesa ya kanisa.
Naona mmepata njaa. Mko na njaa? Mmekaa hapa sana. Mko na njaa? Mko na njaa? So
Salamia watu niwaambia wanakaa wako na njaa.
Inakaa mko njaa sana, si ndio?
Watu wetu wa Kisii, mimi nafurahi sababu nyinyi jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wa bidii, nyinyi ni watu ambao hujifanyia kazi na mmeweza kuishi kwa amani kona zote za Kenya. Ukienda Mandera utapata wafanyabiashara wa Kisii wako huko, kweli si kweli? Uende hapa Kisumu, Omugusii wako hawako. Ukija Kikuyu, nina jamii Kikuyu Town and Environs hapo Kinoo ya not less than 5,800 wa watu kutoka Kisii ambao tunaishi na wao Kikuyu. And they are all very hard working people. Na bidii yenu ndio inafanya nchi yetu na uchumi ya Kenya yetu isonge mbele. And I want to commend you and thank you. La pili, nyinyi kama jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wakarimu, mnakaribisha wageni, mnaishi na wao vizuri, na la muhimu zaidi, nyinyi sio watu wa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Mimi nakumbuka Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Mwai Kibaki alisimama kiti cha urais, kura zilimiminwa kwa Kibaki kutoka Kisii. Wakati zilitangazwa tukauliza, hiyo ni Nyeri ama ni Kisii? Sababu nyinyi ikifika kupiga kura mnaangalia kazi na mambo ya mpango wa kazi ya kiongozi, sio kabila. Kweli si kweli jameni? Na niwapongeze na niwaulize kwa heshima, mliona hata sisi wakati tumeanza kuingizwa kwa siasa potovu, siasa za ukabila, siasa za kugawa maeneo, wengine wakasema Wakisii ati kura yao ni kidogo, walikuwa wanafanyiwa hivi, ati kura yenu ni kidogo hivi, share yenu ni kidogo. Tukasema liwe liwalo, jamii ya Wakisii na jamii zingine Kenya ni Wakenya, ni walipa ushuru, wana haki ya maendeleo na kutumikiwa na serikali kama Wakenya wengine wowote. Na ndio mliona tumesimama kidete, hata tukiwa viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutakubali mtu yeyote atutenganishe sisi na Wakenya wengine, sababu kama jamii ya Omugusii, sisi jamii ya Mlima tumetapakaa Kenya na dunia mzima. Vile vile nitawaomba nyinyi tusikubali hata kidogo kiongozi ama viongozi yeyote atuletee siasa potovu za kutugawa. Tujumuike sisi wote. Ukiangalia hapa, hawa viongozi wako hapa wote, tuko milengo yote ya kisiasa. Wako wabunge walichaguliwa na chama cha ODM, wako wengine hata MCA rafiki yangu nimeona hapa independent, wako wale tulichaguliwa kwa vyama za Kenya Kwanza, Lakini leo tumejumuika sababu ya maendeleo ya kanisa letu hapa. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka, na nitawaomba watu wetu tuungane pamoja, tushirikiane ili tujenge Kenya pamoja. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nimekuja na mchango yangu na pia nilitumwa na rafiki yetu Mheshimiwa Waziri wetu wa Usalama wa Ndani, Waziri Kipchumba Murkomen. Alikuwa pia amealikwa na Jafo, lakini alikuwa na shughuli nyingine ya kikazi, hakuweza kuja, na amenituma pia na mchango wake. Mnajua Kipchumba Murkomen? Mnamjua waziri wetu wa ndani na usalama? Si ndiye amechukua ile kazi ilikuwa ya naibu wa rais? Sasa akifanya kwa bidii kama naibu wa rais, hata ya siku ingine Mungu atamuonekania. Na mkiangalia huyu Jafo hapo mbeleni, kama first term kuingia bunge, amekuwa kiongozi wa kitaifa, National Treasurer wa chama kinachoongoza nchi. Huyu Jafo si mtu wa kusimama rais mwaka ingine. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? So mtapangana na Jafo? Mtapangana na yeye? Tutembee pamoja na yeye.
Rais wetu anaunganisha hili taifa, anatuunganisha kikabila, anatuunganisha kimaeneo, anatuunganisha kimatabaka, ili tuwe na taifa moja linaitwa Kenya. Lakini mimi pia nimekuja hapa nikijua kwamba sisi Waislamu na Wakristo sisi tunatoka katika msingi mmoja kutoka Nabii Abraham. Tunatoka kwa ile msingi wa Nabii Abraham. Kwa hivyo mimi yangu ni moja peke yake, Father Ignatius. Mimi ni Muislamu, na mimi kama Muislamu leo nimekuja na nimewaambia wenzangu tunaenda kujenga kanisa. Na sababu ni nini? Mimi ni Mkenya na nasikia watu wengi sana, shetani Abu Nuwasi ameelekeza vita vyake dhidi ya kanisa. Leo kumeingia kasumba kwamba watu fulani hawafai kuchangia kanisa, watu fulani wanachangia kanisa. Kanisa ni sanctuary kwa watu wote, humanity yote, ili tuweze kusimama pamoja. Na hii ndio itapatia watoto wetu fursa ya kujifundisha masala na maadili. Wajua sisi kidogo katika dini yetu huwa kidogo tuko tunakaza kamba, na nyinyi pia msiachilie kamba. Kanisa isiendelezwe na mtandao, watoto wenu wasifunzwe na mtandao. Ati kila siku mnaambiwa kuwa wewe mwanamume na mwanamume kuoana ni sawa, mwanamke na mwanamke kuoana ni sawa. Kanisa must stand firm, the church must reject, the church must stand with the people. Na hiyo mimi ndio imani yangu. La pili na la mwisho, mlisikia hiyo infrastructure imejengwa hapa. Jafo aliwaambia Jafet, hiyo infrastructure ililetwa na serikali ya UDA. Akawatajia ile ambayo iko ndani ya Kitutu Chache North. Lakini leo Rais William Ruto ametimiza ndoto ya vizazi vinapokuja. Umesikia sisi ndani ya Mombasa, nilisikia story za mambo ya Gateway Bridge, ati wale pale kivuko cha Likoni kutajengwa bridge. Miaka 40 mpaka sasa nimekuwa na mvi, hakuna bridge. Lakini katika miezi mitatu minne William Ruto atatangaza kandarasi ya kujenga hiyo bridge.